Waamini mbalimbali Chuo Kikuu cha Iringa waaswa kutafuta upendo na amani ya moyo. Mkuu wa masuala ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa amkosoa vikali rais wa zamani wa Syria na maafisa wengine wa juu. Habari mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Angel Msele. Mtheolojia wa Chuo Kikuu cha Iringa Christine Nyamburo amewaasa waamini kuitafuta amani na upendo wa kweli kwa kumtegemea Roho Mtakatifu ili kupata ujasiri. Tuungane naye Sofia Moses kwa undani wa taarifa hii.
Amesema hayo wakati wa ibada ya Jumatatu iliyofanyika ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, ambapo amewaasa waumini kumtegemea Roho Mtakatifu ili waweze kupata amani ya moyo itakayowasaidia kuendesha maisha yao ya kila siku.
Lakini huyu msaidizi, huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza tunaona upendo wa Yesu kwa kanisa tunaposoma neno hili. Lakini jambo la pili ambalo tumeliona ni ahadi ya Roho Mtakatifu kwa ulimwengu wote. Roho Mtakatifu, mpatanishi, mwalimu, msaidizi, kiongozi, anayetuonya, anayetuonyesha njia pale ambapo tunaona giza. Roho Mtakatifu ambaye ukimpata yeye umepata yote. Roho Mtakatifu ambaye ni kitulizo cha nafsi yoyote iliyoumia na kupata tabu sana. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, ule uchungu, ile shida unayoisikia lazima iondoke. Maana Roho Mtakatifu hakai mahali ambapo pana shida, pana bugdha. No, anakaa mahali pana utulivu. Kwa hivyo presence yake inaposhuka ndani yako, kila kitu, kama ni maumivu, kama ni shida, kama ni yani haja ya moyo wako lazima itimie, kwa sababu yeye akishafika anaondoa uovu, anaweka upendo wa Kristo. Na upendo wa Kristo ni suluhisho ya kila kitu tunachokihitaji.
Baadhi ya wanafunzi waliohudhuria ibada hiyo wametoa maoni yao juu ya kile walichojifunza na kuwaasa wanafunzi wenzao kuwa na desturi ya kuhudhuria ibada, kwani yapo mengi mazuri wanayojifunza kutoka kwa watumishi mbalimbali.
Kikubwa ambacho nimejifunza kuhusiana na habari ya Roho Mtakatifu kwamba anaweza kutusaidia kubeba mizigo tulionayo. Kwa hiyo katika kila mzigo ambao unaona ni mgumu na kulemea, kitu ambacho unaona huwezi peke yako, unaweza kumwambia Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akafanya.
Katika mizigo na shida tulizonazo tumpelekee Mungu, na pia amehamasisha sana watu na watumishi mbalimbali kujikita katika kumwomba Mungu, kumtegemea Mungu na kumfanya Mungu kama Bwana na Mwokozi wetu.
Ni kawaida kwa kila Jumatatu kuadhimisha ibada hii ili kumkaribisha Mwenyezi Mungu kwa wiki hii nzima. Lakini katika hiyo ibada tumehubiriwa na Mchungaji Christina ambaye ametuasa kuwa na upendo. Nikiripoti kutoka hapa Multipurpose ni mimi Sofia Moses.
Mtazamaji wa UoI Digital, taarifa yake Sofia Moses inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa kutoka kwake Pierre Aximana.
We welcome you all to celebrate University of Iringa's 27th graduation ceremony.
Empowering Futures, celebrating 27 years of excellence.
Kenya inaadhimisha siku ya kimataifa ya kupinga rushwa, huku mashirika na viongozi wakilalamika kupungua kwa ripoti za ufisadi, hali inayohusishwa na kukandamizwa au kulazimishwa kupotea kwa wale wanaoripoti rushwa hasa serikalini. Takwimu za shirika la kitaifa la kupambana na ufisadi EACC zinaonyesha kupungua kwa visa vya ufisadi kwa asilimia 43 katika miaka mitano kutoka visa 9308 mwaka 2018 hadi 5252 mwaka 2023. Mkurugenzi wa shirika la uongozi na kuangazia ufisadi Transparency International, Sheila Masinga, amesisitiza umuhimu wa sheria za kuwalinda wanaoripoti ufisadi.
Wengi wanaogopa kuripoti kesi za ufisadi, whistleblowers, kwa sababu wanaona kwamba kuna wengine ambao wamejitokeza hapo awali lakini wamepoteza kazi kama wanafanya katika afisi za umma, ama wengine ambao wameweza kushuhudia makesi haya lakini wafanye katika ofisi za umma wameanza kusumbuliwa na maisha yao imekuwa hatarini.
I, Davis Kimutai Chirchir.
Viongozi mbalimbali serikalini ambao pia ni washukiwa wa ufisadi wamepewa nyadhifa mpya baada ya kesi zao kutupiliwa mbali. Sheila Masinga anasema hali hii inaashiria mwingiliano wa kisiasa.
Tunafaa kuangalia hiyo process ya kushtaki watu ili kuhakikisha kwamba pengine mkuu wa mashtaka siye yeye pekee ambaye anafanya hiyo uamuzi. Pengine tunataka kuona kwamba wengine pengine kama wale ambao wanasimamia uchunguzi kama ni tume la EACC ama tume lingine ambalo wanaweza pia kuchangia katika uamuzi huo.
Serikali ya Rais William Ruto pia imekosolewa kuendeleza ufisadi na kutofuata sheria katika utekelezaji wa majukumu yake. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuwaunganisha vijana katika vita dhidi ya ufisadi. Vijana wanasema juhudi zao zimewaweka wengi wao katika hatari.
Kuna hofu kwa sababu waweza kuwa unaripoti kitu kumbe ni mkubwa yuko hapo anashikilia. So wakati mwingi kitu ambalo mtu huwa anafanya unanyamazia tu.
Na katika bara la Asia, mkuu wa masuala ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ameeleza kuwa rais wa zamani Bashar al-Assad na maafisa wengine wa Syria wanahusika na uharibifu wa vita na wanapaswa kufikishwa mahakamani. Volker Turk amesema mchakato wowote wa mpito nchini Syria haupaswi kuachana na uwajibikaji kwa shutuma za uhalifu wa vita uliotokea tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe kuanzia mwaka 2011 ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu na mamilioni ya watu kukimbia makazi yao. Turk, kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa, pia alisisitiza kuwa ingawa Syria sio mwanachama rasmi wa ICC, mahakama ya kimataifa ya uhalifu The Hague inaweza kuwa na mamlaka ikiwa Syria mpya itaidhinisha uongozi mpya. Alisisitiza umuhimu wa uwajibikaji katika mchakato wa mpito ili kuleta amani na haki kwa wahanga wa vita hivyo.
There are serious grounds to believe that they have committed.
Kwa hakika kuna sababu kubwa za kuamini kwamba huenda walifanya uhalifu wa kikatili na matokeo yake ndio wakifikishwa mahakamani. Sio hali tofauti na mchakato wa mpito. Nadhani tusichanganye mpito wa kuleta amani, kutafuta suluhu za kisiasa kutokana na suala la uwajibikaji.
Shukrani sana Pierre Hakizimana kwa habari za kimataifa. Mtazamaji wa UoI Digital, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tujifunze Kiswahili kwa kupitia msamiati wa leo utakaoletwa kwako na Silia Kombe.
Wa UoI Digital, ikiwa ni siku moja baada ya Tanzania iadhimishe siku ya uhuru, tumekutana tena kwenye kipengele cha msamiati, kipengele ambacho kimelenga kujifunza lugha ya Kiswahili, na msamiati wetu wa leo ni kiengesi. Je, unaelewa nini maana ya kiengesi? Twende tukaone baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitoa maoni juu ya msamiati kiengesi.
Yangu Filipo Masangula ana tabia ya kiengesi.
Juma ana tabia ya kiangesi.
Mtazamaji, hao walikuwa ni baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakijaribu kutunga sentensi kwa kutumia msamiati kiengesi, ukiwa na maana ya ni kero anayoipata mtu anayedaiwa pesa mara kwa mara bila subira. Nami nitakuacha na sentensi isemayo bibi yangu Fatuma ana tabia ya kiengesi hasa anaposaidia watu. UoI Digital, tuhabarike kidijitali.
Nami nakuacha na sentensi inayosema Jamila anahisi kiengesi anapokwenda vikoba. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, ni kushukuru kwa kuandamana nasi. Mungu akipenda tutaonana siku ya kesho. Ulikuwa nami Angel Msele, alamsik.